Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. It's Eunice here, Eunice Ministry, Flowers of Marriage. Niko mbele zenu, ninataka tuongee kuhusu masuala ya ndoa kama tunavyojifunza siku zote, na nilikuwa nataka kuongelea swala ambalo linaitwa sacrifice. Marriage is a sacrifice. Una sacrifice je? Una sacrifice kwa sababu ya mwenzi wako. Kwenye vitu vidogo vidogo sana unaweza ukavichukulia ni vidogo, lakini ni sacrifice pia. Unaweza ukasacrifice. Kwa mfano, wewe ni mama umeolewa, una mume wako, kuna vitu anavipenda na kuna vitu havipendi. Unaweza ukasacrifice kwa ajili yake. Kwa mfano, wewe ukiolewa, ulikuwa unapenda sana kula tambi, ulikuwa unapenda sana kula wali, lakini yeye anapendelea kula ugali. Unaweza ukasacrifice kwa ajili yake. Vinaonekana ni vitu vidogo. Unaweza ukasacrifice kwa ajili yake, ukapika huo ugali anaopenda na ukala pamoja naye, ukatokea tu kuupenda. Kwenye ndoa ukisacrifice kwa ajili ya mwenzio, unajikutaga unapenda kile anachokipenda. Na yeye ni sacrifice inaenda kwa both sides. Na yeye mme wako anaweza akakuoa akakuta wewe kuna kitu hukipendi, naye akasacrifice kwa ajili yako, akasacrifice hicho kitu ambacho yeye anakipenda kwa ajili yako. Kwa marriage is a sacrifice. Una sacrifice for each others. Wewe ni mume una sacrifice kwa ajili ya mke wako, na wewe ni mke una sacrifice kwa ajili ya mume wako. Kwa hiyo tunatakiwa tujue sacrifice hizi yaani kuna watu wanaweza wakasema sasa hivi ni vitu gani unaongelea? Ni vitu vidogo vidogo sana, lakini vinaweza vikaleta ugomvi na vinaweza vikasababisha hata ndoa kuvunjika. Kwa hiyo mtu ana sacrifice kwa ajili ya mwenzake. Una sacrifice kwa ajili ya mwenza wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako. Ndio maana nimetamani sana kuliongelea hili kwa sababu watu wengi wanakuja, unataka wewe ni wewe, yaani kile kitu chako unachokipenda uende nacho hicho. Unaweza ukasacrifice hicho unachokipenda kwa ajili ya kitu cha mwenzako anachokipenda, ili mwende kwa pamoja na ili kudumisha upendo na maelewano. Kitu cha pili, unaweza ukawa wewe una calling ndani yako, labda wewe tuseme ni napenda sana kuongelea masuala ya utumishi kwa sababu sisi ni watumishi. Niseme kwa mfano mimi ni mwinjilisti na mume wangu ni mchungaji. Nina sacrifice kitu ambacho mimi nimeitiwa kwa ajili ya kitu cha mume wangu. Nadhani mtanielewa. Kwa mfano ninafundisha masuala ya ndoa haya. Naweza nikasacrifice kuitwa na watu nje, kutoka nje, kwa sababu tuna kanisa ambalo tunalea ili niwepo kanisani. Naweza nikasacrifice, labda nimeitwa Jumapili fulani, nikafundishe wanandoa mahali fulani, nikasacrifice hicho ambacho ninacho cha kwangu kwa ajili ya kulinda huduma ambayo ni mume wangu anaiongoza ambaye ni mchungaji. Nikawepo pale kwa ajili ya kumsaidia, nikasimama kwa ajili yake, nikategemeza mikono yake. Hiyo ndiyo sacrifice. Na yeye anaweza akasacrifice kwa ajili yangu. Anaweza akasacrifice. Sasa hivi amesacrifice, tumetoka kanisani, amechoka, lakini amesacrifice kwa ajili yangu ili anishuti video, ili anitengenezee hii video niweze kuishuti. Hiyo ni sacrifice. Unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa kwangu mimi, kwa sababu tumekuja pamoja, tumetoka kanisani, amehubiri, amechoka, lakini amesacrifice kukaa hapo nyuma ya kamera anishuti mimi ili mimi nionekane kwenu. Hiyo ni sacrifice. Inaweza ikaonekana ndogo kwako, lakini kwangu mimi ninaiona kubwa. Ninaiona kubwa sana kwangu. I appreciate you mme wangu na kuappreciate sana. Mungu akubariki na Mungu awabariki wote ambao mna sacrifice kwa sababu ya wenza wenu. Marriage is a sacrifice. Ni kazi, sio kwamba umekuja kulala. Is a sacrifice. Usacrifice kwa ajili ya mwenzio, umwombee, ufunge kwa ajili yake, umwombee na anakuwa partner wa kwako, kwa sababu naye ana sacrifice ya kwake kwa ajili yako. Mnaambatana kwa pamoja na mnakuwa kitu kimoja. God bless you. Shalom, shalom. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mungu awabariki sana. Ciao, ciao.